Familia ya msanii na mtayarishaji wa filamu za Bongo marehemu Juma Kilowoko Sajuki imetangaza siku ya kumaliza msiba wa msanii huyo kuwa ni kesho tarehe 9 Februari mwaka huu nyumbani kwake Tabata Bima. Aidha, taarifa kutoka kwa mmoja wa wanafamilia ameelezea kuwa maandalizi yanaendelea vizuri, ambapo huku akiweka nia ya kuchangisha fedha taslimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 3 ambazo zinahitajika kwa ajili ya chakula na mahitaji mengine. Kwa upande wa mke wa marehemu Bi Wastara amesema aliongea na rais wa shirikisho la filamu Tanzania Simon Mwakifwamba kuhusu jambo hilo, hivyo anaamini kuwa wasanii na wadau wote wa tasnia hiyo watajumuika katika zoezi hilo. Marehemu Sajuki alifariki dunia tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka huu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Rest in peace Sajuki, we'll miss you brother.
In Nairobi City Life, tabu za City Life.
Wakati homa ya siasa inazidi kuikumba Kenya kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi mkuu utakaofanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu, baadhi ya wasanii wa muziki na mastaa mbalimbali wameanza kulamba dili kutoka kwa wanasiasa ili waweze kuperform kwenye kampeni za vyama. Mwanashosti Size 8 ambaye hivi karibuni amechaguliwa kuwa balozi mpya wa Peace for African Economic Development PAD kupitia kikundi kinachoitwa Wa Kenya Peace 2013 amesema kuwa pamoja na kuahidiwa donge nono la kufanya ziara 10 za kampeni za kisiasa nchi nzima, lakini mwanashosti huyo ameitolea nje ofa hiyo. Size 8 ameeleza kuwa mpango ulikuwa kwamba alipo kiasi cha shilingi 200,000 za Kenya, ambapo pia angejipatia kiasi cha shilingi milioni 2 za Kenya kwa ajili ya kutumbuiza katika ziara hiyo, lakini alikataa kujitumbukiza katika siasa kutokana na hali ya machafuko ya kisiasa yaliyopoteza maisha wa Kenya mnamo mwaka 2007, hivyo kuamua kujitolea zaidi kuhubiri amani kwa Wakenya. Hivi kweli ingekuwa wewe ungeacha dili hilo? Hey, mambo ya fedha.
In Nairobi City Life, tabu za City Life, City Life.
Do or die, with you I want to stay. Hey, it's got to be you and I.
Chereko chereko. Hatimaye msanii Two-Face Idibia na mchumba wake ambaye ni mwigizaji Annie Macaulay wa Nigeria wametangaza tarehe rasmi ya kufunga ndoa yao kupitia mtandao wa kijamii, kwa itakuwa ni tarehe 23 mwezi Machi mwaka huu. Ni hivi karibuni Annie alitembelea nchini Dubai kwa ajili ya kutafuta ukumbi wa kufanya sherehe ya harusi yao, lakini taarifa ni kwamba tayari wamekwishaupata ukumbi huo, ila imewekwa siri mpaka hapo baadaye watakapotangaza rasmi kwa husika. Wawili hao wamepanga kuwasafirisha marafiki wao wachache na ndugu wa karibu wa kifamilia kuelekea huko nchini Dubai kuhudhuria harusi hiyo kubwa ambayo inatarajiwa kuweka historia, ambapo tayari Two-Face amefanya booking katika hoteli kadhaa nchini Dubai, ambapo pia amelipia hoteli moja maarufu ya kifahari itwayo Burj Al Arab ambayo watajipumzisha baada ya kumaliza harusi yao. Aidha, mastaa na wasanii mbalimbali wakiwamo Don Jazzy, D'Banj, Basketmouth, Banky W, Kenny Ogungbe, Genevieve Nnaji, P Square, Tonto DK na wengine wengi wanatarajia kutia nanga nchini Dubai kushuhudia harusi hiyo kubwa na ya kifahari. Hey, money is everything, man. All right, Two-Face and Annie, we wish you good luck.
Thank you very much.
Baada ya uvumi kutanda kuwa Beyonce ni mmoja wa waumini wakubwa wa dhehebu tata la Illuminati, mwanashosti huyu ameamua kudhihirisha kuwa yasemayo hayamzui kuendelea na mipango yake, ambapo hivi sasa amejipanga kufanya ziara kubwa ya kimuziki duniani itwayo The Mrs. Carter Show World Tour. Ziara hiyo kubwa inatarajiwa kuanza kulipuka kwa mara ya kwanza barani Ulaya kuanzia tarehe 15 mwezi Aprili mwaka huu, ambapo itaendelea kufanyika katika miji mikuu 20 barani humo ikiwemo Dublin, Ireland, Berlin, Ujerumani, Paris, Ufaransa na siku 4 ya mkesha huko The O2 jijini London, Uingereza, ambayo itakuwa ni show yake ya kwanza baada ya miaka 3 kupita. Ziara nyingine ya North American Tour itaanza tarehe 28 mwezi Juni kuanzia jijini Los Angeles nchini Marekani na vile vile California ndani ya miji mikuu 20 kaskazini mwa nchini Marekani. Nyingine ni Rio de Janeiro nchini Brazil, Latin America, Australia na Asia. Kwa kifupi, ziara hii kubwa inatarajiwa kuchukua muda wa takriban mwaka mmoja, ambapo katika kumbukumbu hii itakuwa ni ziara yake ya pili ya Beyonce, ambapo ya kwanza alibatiza jina la I Am World Tour ya mwaka 2009. Sasa Malkia Elizabeth, uwe tayari, Beyonce cheza Beyonce amekuja kuwashika.
Kwani sisi sote ni watoto wa mama moja, Afrika.
Alla möjligheter har vi kämpa emot. Vi måste börja nu. Gud välsigne Tanzania. Mungu ibariki Afrika.
Cheni nani? Yeah, tunaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa kila siku, usikose, chezea Nyalifa.
Yeah, asante sana Sir Ryan Ras 6. Kama kawaida basi unaangalia East Africa TV, ni mimi Dominic Nyalifa. Chezea Nyalifa, ni siku nzuri kabisa, ni siku ya Friday. Friday. Na wazima Z. Chezea Nyalifa kama kawaida basi katika Friday yetu hala 5 moja kwa moja inaenda kwa mwana shosti hapa. Anasema hey TV, ni mimi Levina Marki nikiwa Handeni Tanga. Napenda kuwapa hai wanafunzi wote wa Handeni FDC, Benedicto Rajabu Kisoja, Mwajuma Kisoja, Hassan Kisoja, mwalimu wangu Sogolo pamoja na Asia Good Luck. EATV ndio habari ya Wazigua. Wazigua mpo na wakilisha kama kawaida. Kuna brother hapa anasema oi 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 oi, E-Newz mko poa. Naitwa V-Skills wa Tamaduni Music na pala za nguvu na harakati watu wa Hip Hop TZ, wala kwa harakati wenzangu Tamaduni Music pamoja sana, one love E-Newz, thank you very much man, keep it up. Kuna brother sasa bwana ni Bernard Richard toka Moshi pande za Kararanga Magereza, hola kwa my friend Cosmas pamoja na Benny, bila kumsahau my uncle Francis. Eh bwana Moshi mupo? Eh bwana nitarisheni mbege hiyo nakuja huko chezea mbege. Kuna mashosti wawili hapo wapo class, mnapiga buku kama kawaida, au sio? Ndo 2013. Anasema hi Dominic Nyalifa, ni mimi Subira pamoja na Benoit tukiwa ndani ya Handeni. E-Newz is our favorite program. Hi to Bakari Mdoe, Mwaki Zenga Mdoe, Swamu Rizwani, Eva George, Maimuna Maboneti. Thank you mwanashosti wewe na kumisi na wakilisha sana kama kawaida. Wakilisha katika video hala 5 yetu. Have a nice Friday. Na malizia na video hala 5. Yeah, keep watching. Chezea Nyalifa.
Amani. I Channel 5.
E-Newz imedhaminiwa.